Naona ndugu yangu Mwaura anasema, najua siku hizi watu wakiingia serikalini wanaanza kuimba. No. Ulisikia juzi Oparanya anasema, ulisikia Oparanya anasema mimi sikujua ati serikali inafanya kazi. Tangu niingie ndani ndio nimeona serikali yafanya kazi. Naona ndugu zangu wa ODM sasa hizi wanasema ati papa, acha nikwambie, serikali ni serikali. Kabla ya hiyo kazi kuingia walikuwa wanasemaje? Weka sufuria kwa kichwa, lazima tuibadilishe Kenya. Sasa Kenya imebadilishwa kwa sababu ndugu zetu wameingia pale kwa maofisi kubwa.
Wamesahau maovu ambayo walikuwa wanaona wakiwa nje.
Wamesahau yale tulikuwa napigana na sufuria kwa kichwa.
Nyinyi kama senators, ni nini mtafanya, hatua gani mtachukua ili kuweza kurekebisha mambo?
Bahati nzuri ni kuwa leo vile navyozungumza na nyinyi hapa, Waziri Chirchir amekubali kuja Senate leo asubuhi.
Aha.
Kwa hivyo tutakaa na yeye tumuulize haya maswali. Ni nani Adani? Alitoka wapi? Aliingia hapa kufanya hiyo kazi vipi? Wahusika mshazungumza nao? Haja na nia ya serikali ni nini? Kwa sababu sisi hatusemi, na nimesikia hii argument ikiwekwa ati oh, unajua shida iliyoko, watu wengine hawataki tujenge airport. Hapana, hiyo si shida yetu. Shida yetu kuwa ni kuwa Kenya ni nchi ya kidemokrasia. Ni nchi ambayo ukiwa kiongozi, ukiwa rais, kazi yako ni kuhakikisha umechunga na umelinda rasilimali za wananchi wa Kenya. Sisi tunasema tunaweza kufanya kazi nchini kwetu hapa Kenya tukifuatilia sheria. Miaka 2 iliyopita si tumekuwa tukiuliza, sisi tuambiwe deni letu liko ni ngapi?
Ni ngapi?
Hakuna mtu anasema.
Nani anafaa kusema?
Nikiuliza waziri wa fedha, control of budget, auditor general, hata rais. Hakuna shida rais wa nchi kusimama siku moja aseme, wacha niwaambie ukweli wa mambo ni huu. Pesa ambazo tumeomba ni hizi. Pesa ambazo tumekopa, pesa ambazo tumetumia kwa kufanya kazi, tulitumia kazi namna hii namna hii namna hii, shida tulio nayo ni hii. So tafadhali sasa tukubaliane, hizi pesa vile mnavyoona tutafanya namna gani? Lakini mara unasikia tumekopa tumefika trilioni 9. Ha? Hivi karibuni umesikia pesa zingine zimekuwa zikikopa kutoka Kenyan market, trilioni 2 zimechukuliwa, kwa hivyo zimetoka 9 sasa karibu imefika 12. Ukiuliza hizo hela tunazipeleka wapi na zinafanya nini, hauoni. Mpaka wafanyikazi wa serikali, walimu, unapata county governments pesa zifiki.
Tumeona kuna waziri mpya wa fedha. Je, wafikiri kwamba huenda labda akaweza kufichua hayo mambo ambayo unauliza pale, na wewe kama mwanachama wa ODM, je, utatumia hiyo fursa uweze kufuatilia na Bwana Mbadi uweze kufichua hayo mambo yote ambayo unauliza?
Yes. ODM. Gidi, mimi nitakwambia, juzi nimesema hivi. Kinara wa chama changu alienda akazungumza na Mheshimiwa William Ruto wakakubaliana William Ruto asaidiwe. Lakini kinara hakuja akatuambia kuwa kutoka siku hii mtakuwa mtaimba kama ndege kusema vile serikali ni sawa. Hakutuambia hayo.
Aliwacha mataani.
Aliwacha tuacha mataani. Sasa kazi yetu sisi kama wabunge, kama maseneta wa upinzani, kazi yetu tutaendelea na kazi yetu ya upinzani. Mbadi wacha yeye aendelee, na tushamwambia, tumwambia ndugu yangu, ingia pale, ukipata kuna ukarabati utafanya, ujaribu kurekebisha, urudishe hicho kitu katikati ya mwamba ili barabara iwe safi, tuendelee, hatutakuwa na shida na wewe. Akianza kupora, akianza kuendelesha uporaji ambao unaendelea kwa treasury, asipoenda anabadilisha, tubadilishe ile miundo misingi ya kifedha ambayo iko mbaya katika serikali yetu, tutamlipua hata yeye. Kwani nini?
Mhm.
Sisi ni Wakenya siku hizi tunaambiana ukweli. Yeah.
Ikiwa kwa mfano barabara fulani inataka kutengenezwa kwa njia hii ya private na public partnership, huwa inaanza namna gani na nani huwa anatoa huu uamuzi?
Public, yes. Asante. Serikali inaweka advertisement. Inasema sisi kama nchi ya Kenya tungependa kujenga airport mpya. Hiyo airport size yake itakuwa hivi na hivi. Hiyo airport itakuwa mahali panaitwa Nairobi hivi na hivi.
Inatangaza. Serikali inatangaza.
Inatangaza wazi hadharani. Inasema wale ambao mngependa kufanya hiyo kazi, tafadhali mtoe nini?
Pendekezo
Pendekezo yenu ili tukubaliane. Sasa ndio hapo unapata nini, POA inaitwa POA. Wanakaa chini, wanaangalia, wana evaluate, wanasema kwa hawa wote ambao tumezungumzia haya mambo yote tumezungumzia, ni nani inaonekana ambaye anaweza kufanya haya kwa kisheria tena kwa uhandisi mzuri. Jambo la pili, lazima wananchi wa Kenya wahusishwe. Katiba inasema there must be public hearings. Lazima tuketi kama Wakenya, watu waitwe wazungumze. Jambo la tatu, wale wahusika wa ndani, wafanyikazi wa airport, wale mainjinia wako pale, wale warusha ndege wa Kenya Airways, hawa watu wote wanafanya airport, nao walikuwa wanataka wapewe muda wao, waitwe, wazungumziwe. Ukiangalia ndugu yangu Ghost na Gidi, Heathrow miaka 16 wamekuwa wakitaka kufanya vile Adani wanataka kufanya Kenya. Imewachukua miaka 14 kukubaliana kuwa huu mkataba sasa uko sawa, wacha tuende kujenga hii airport. Sisi tunachukua mwaka moja na nusu vipi? Tumeangalia haya mambo yote, mbona mnachukua kampuni moja ambayo ni moja tu ambayo ina historia mbaya, ndio mnatuambia kuwa hii ndio kampuni imekubaliana ikuje kufanya hii maneno ya PPP? PPP si ati lazima mtu akuje akwambie nipe hii gari yako. Sasa kitu tunafanya mimi na wewe tutakubaliana kuwa nitachukua hii gari na mimi nitakuwa naweka naitengeneza na iservice na kila kitu, na ile pesa ambayo nitakurudishia wakati ambao unafanya hii biashara, wewe nitakupatia 20%, mimi naweka 80%. Mkenya hajahusishwa. Mimi kama senator sijui, wabunge wale wako hapa bunge hawajui.
Airport imeajiri kabila moja peke yake, wanaosema Terere Neguo peke yake. Je, Muhindi akija na arekebishe na ianze kutoa faida na iajiriwe kila kabila, makosa iko wapi?
Hakuna.
Hata kutoka Mtito mpaka Nairobi nataka tuuzie Muhindi atengeneze area hiyo ilete faida. Maanake hakuna faida tunaona hapo. Kuna makosa hapo? Hakuna makosa. Kibarani hapa ukienda ukitengeneza pale, serikali inakupa bure. Ukijaza ile mchanga pale, hiyo plot huuziwi, unapewa bure. So mimi nasema kwamba kwa vile muda umeisha, uza hii airport. Uza. Uza hii airport. Na watu kama hawa ambao hawaleti faida, chukua organ, uza Kenya ipate pesa.
Hiyo maandamano ya JKIA iproceed. Iproceed, hiyo ni constituency yangu, mimi ndo napeana license ya demonstration. The demonstration at Jomo Kenyatta International Airport, I'm the one who gives the license and it should proceed. License iko open mpaka 2028. Watu wa demo kama ni kila siku. Asanteni sana.
Makes everything of this administration look like a mockery. Why? Because this same person, the president, his office consumes almost 9-10% of our total budget. One office. This same person who is talking about austerity measures has no had the audacity of allowing his deputy to present a total of a budget of 1.2 billion just to renovate two places. 1.2 billion is not pocket change. This same administration has the audacity to come with first, second lady, and other ladies who should be staying at home to take care of families, spending 2 billion of taxpayers' money. This is the same administration that has no shame, an administration of looters that is proposing during very hard economic times to procure a new jet for the president. Yet our jet is only 30 years old. The jet that is Air Force One, the most powerful nation on earth, is more than 35 years old. They are still using it. Now, this is the same administration of looters, yeah, and cabals and cartels that is proposing to allocate a secret, you know that secret account? The DP, 800 million. 800 million. This is the same administration that is proposing to allocate 250 million for medals during hard times. Now, in fact, if there's one account that we must raid, it is that secret account. If one guy, a deputy president, is asking for 800 million, how much is President Ruto consuming, that secret account? This is money used to bribe, that is being dished out to bribe our members of parliament to pass bills that are not favorable to this country. How much is Ruto being allocated? How much is NIS being allocated? What do they spend doing it on? How much is the police being allocated? How much is Kithure Kindiki? How much are they being allocated? Can we now, for the sake of transparency, start auditing those accounts?
HELB. How can HELB, which is supposed to be a wonderful institution that this young man and this gentleman are fighting here, struggling to explain, how can you give HELB 21 billion and yet HELB is dealing with 200,000 university students, and you give me in the National Assembly and the Senate 36 billion shillings, and we are only 700 people?
This constitution is too expensive. I know the counties had been given, but Mr. Speaker, truth be told, we should have had these counties as agents of devolution for development, but not government. We should have had bigger governments. Where you have now, you go to Vihiga, Mr. Speaker, it's a county with governor, deputy governor, you have CCs, 10 of them, you have county assembly, you go to Busia, it's the same, chief officer, all that.
chief officers,
You go to Siaya, yeah, and you see,
sub-county administrators, ward administrators, village administrators, Yes.
you name it. Mr. Speaker, there is even a clamor, very outrageous, for more counties. My Suba community want a county. I'm even asking, is it viable?
Mary wants a county.
Mary is calling for the Teso County. Let us face it. If we could have a system where we have regional governments, and then now devolve resources. Resources you can devolve as much as you want. Look, we have devolved CDF with a fund manager there with a very few skeleton staff, and it is working. We could do the same with the devolving resources. That is what Kenyans wanted. But these big governments with big cars, with flags all over the place, I think we overstretched ourselves. But that is upon Kenyans to decide. It is not John Mbadi, either as a cabinet secretary or even a member of parliament, to decide for Kenyans.
Yes.
Kenyans will make that decision.
Ngoma ndio imefanya nini?
Okay.
Imeanza. Angalia deal ilivyo chafu ama ilivyo ya kutukejeli.
So Mheshimiwa Steve Mbogo, in short kile unasema we have sold JKIA.
Yes. Of course, it is a deal that was already done.
We were almost there.
No. Kusema hawasemi. Na mimi mara mingi nimesema.
Okay.
Shida yetu kubwa ilianzia katika hizi madeni ambazo tumekuwa tunachukua.
Okay.
Mara mingi nimeuliza nikaambia serikali kuu, why don't you give us evidences of all the agreements you've taken as security against these loans? Nchi mingi ambazo zinapewa pesa na Bretton Woods institutions, tumeona ya kwamba surety mingi wanazopeana ni state corporations na agricultural land. Na unakumbuka serikali ya Kenya Kwanza ilipoingia, kitu ya kwanza ilisuggest ni kuuza state corporations. Mara kwa mara, wiki mbili tatu, tunaona ya kwamba kuna proposal ya kupeana corporations zingine. Nataka Wakenya wajue ya kwamba airport ndio ya kwanza.
Okay.
Next will be Kenya Power, the next will be ile Posta.
So we've sold the Kenya, we've sold JKIA.
Na ndio maana unaona serikali kuu ilikuwa imenyamaza sana mpaka watu walipoleta vurugu.
Okay. Alright.